Joseph Kyalo Ministry YouTube channel, Joseph Kyalo Ministry TikTok channel. Utafollow, utashare na Mungu atakubariki. Utaona miujiza hapo, utaona Mungu vile anafanya. Unaweza tu ukatutembelea kwa namba ambao iko kwa profile na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Tunaingia kwa maandiko sasa. Destiny Killers. Nataka nianzie hapo. Kuna watu wanaitwa Destiny Killers, na ni watu ambao sana sana huwa karibu na sisi. Ni watu ambao wanatujua vizuri, ni watu ambao wanajua movement zetu zikoaje. Kuna zile roho na kuna zile mapepo ambao huanga zinapita, lakini ya kwamba ukweli ni hizi roho hupita kwa mtu. Ni mtu enda na report kwa zile miungu, ni mtu enda na report. So roho nyingine ambazo zinaanguka kutoka kuzimu zinapita kwa watu, maana ni watu walienda wakafanya hizo ibada, ni watu walienda wakafanya mazungumzo na zile roho. Kuna wengine ambao ni hiyo roho iko ndani yao ya wivu, iko ndani yao tu, na ni wale watu wa karibu ambao ni wanafiki. Yesu aliongea habari za unafiki. Destiny Killers ni mtu ambaye ana attack destiny helper. Destiny Killers akuji kukuattack direct, anaenda kuattack yule mtu ambaye anafaa kusaidia maisha, yule customer anafaa anunue zile vitu unauza zote, yule mtu ambaye anafaa kupeleke kwa biashara, yule mtu anafaa apeleke jina yako mahali kwa ofisi fulani, eh? Wale wana attack customers, maana customer anaweza kuwa ni destiny wako wa kukuinua. Ni ule mtu ambaye aidha ako karibu na wewe, na kama yuko karibu na wewe anaweza kuwa ako mbali kule mashambani, hatatumia vipepeo, hatatumia lizard, hatatumia kioo, hatatumia majini kuona yule mtu ambaye anafaa kusaidia. Lakini ukisoma maandiko ya Mungu ni ya kwamba Mungu ana command mataifa na makabila waje kutuinua kimaisha. Destiny helper atakuja kukutoa hapa kupeleke kiwango kingine. Atakuja kukuencourage about business. Ni mdhamini ambaye anakuja bila mambo mingi kwako. Ni mtu ambaye atakupeleka kwa kazi fulani, mtu ambaye atakutetea kwa ofisi ya rais, ni mtu ambaye atakutetea kwa ofisi ya governor, ni mtu ambaye atakusema kwa CEO fulani, ni mtu ambaye atakupatia shika 1 million utanilipa after 10 years. Huh? Destiny killer now ni mtu ambaye atachokora chokora simu yako, atafute namba hiyo mtu aende apite mbele yako. Destiny killer ni mtu ambaye utaenda kufanya introduction na marafiki, utaenda ukae mahali tu we introduce you mtu kwa friends zako, after kuachana pale wapite nyuma yako wamuweke maneno mabaya kabisa, mwachane. Na huenda atatumia uganga, atatumia uchawi, mdomo yake tu. Huyo mtu ni bure kabisa, achana naye. Mtu hata hawezi. Huyo mtu hata ni mwizi. Huyo mtu hata hawezi fanya kazi. Ni mtu ambaye utashare biashara naye, nasikia moto unawaka sasa. Ni mtu ambaye utashare biashara naye na ataka kuweka biashara fulani na atakuvunja moyo, na within miezi 6 uona ameweka biashara hiyo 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 tu alikwambia usiweke. Ni mtu ambaye atakwambia usifanye kazi na mtu fulani, Na baadaye atachunguza chunguza umpata kwa rafiki na yule mtu. Ni mtu ambaye utaintroduce mchumba wako, mpenzi wako kwake, Na baadaye anatafuta njia zote aenda amkamate na kuharibie jina. Yaani ni adui wa mafanikio na ni adui ambaye hatakubali ufaulu katika hii maisha.
Atakuendea kinyume bila wewe kujua. Na ni mtu hatari sana katika maisha. Nishapata wengi walikuwa ni wa church na nikajua vizuri hawa ni wazuri. Lakini mtu niliyekuwa naye madhabahuni akaenda akamuingilia. Jona bwana kama nimekutrain. Unaona nimekutrain vizuri? Wale wanabarikiwa wanga na watrain. Nikiona uko na roho ya kubarikiwa na kutrain kwanza. Maana wanaweza kuwa destiny killer mmoja kwa hapa katika neno hatujui. Nikiona mtu ana roho ya kubarikiwa, niweke touch ndio amenuliwa na muitanga mkutano. Usifanye hii, usifanye hii na usifanye hii hapa kanisani. Nikiona uko na roho ya kubarikiwa na tunaweza tukasaidiana. Mpaka nikutrain kwanza. Destiny killer anaweza kuwa ako karibu na sisi hapa na ujui. Nimekuja kujua katika hali ya anga na nikaambia Mungu wote wamejaa hapa kanisani. Wabomoe tu wenyewe. Maana wengi wako against zile testimonies na tutakuja kukua na hiyo kwanza ya kuwa testimony killers. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni mtu ambaye yani, na unajua saa ingine na si kwa ubaya, saa ingine ndio unaona inaitwa simu ya rununu, simu ya mkono. Kwa nini inaitwa hivyo? Maana vitu zako zote ziko hapo. Si kila simu ambayo utapea mtu. Mwingine utampatia angalia photos, lakini utampata kwa contact. Akitafuta jina ya yule mtu alisikia ukimuita, ashike tu kwa contact yake tu. Ndoa nyingi zimevunjika hivi leo kwa sababu ulienda meeting na watu wengine ambao wako na jicho mbaya. Biashara zingine zilifeli hata wa leo kwa sababu ulienda kukaa vikao. Wale mlikaa vikao na kao walikuwa wanafiki. Vile walitoka tu mtu akakupita nyuma, akaenda akakuchafulia jina. Si kila mtu ambao utamuintroduce biashara. Utaenda kuintroduce ati rafiki huyu ni rafiki yangu si hivi na hivi. No. Simu yako ni simu yako private, ya kwamba si kila mtu ambao utapea. Utapata mtu ameingia kwa contact, ameingia kwa email, ametafuta namba yule mtu ambao unasikianga ukimtaja jina yake, ajipata contact yake. Na hapo utaona mtu ameanza kuboeka pole pole, ameanza kuenda pole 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 pole, na hujui mtu nini imehappen. Kwa nini ameanza kuenda pole pole? Mtu anaanza kuboeka tu. Sometimes achukui simu na akipata miss call hata atapiga. Hatapiga. Hao ni baadhi ya wale watu ambao wanatujua. Wengine ambao ni wachawi. Wachawi nao wana vitu za kuchunguza, wana macho ya kiroho. Wanachunguza, wanaona yule ambaye anafaa kuja kukuinua kimaisha. Wanaenda wanamkamata na boeka na wewe. Wanashika customers, watakuja kwako, wataboeka na wewe. Watamweka roho ingine wakuone wewe ni mkora. Watamweka roho ingine wakuone wewe ni mwizi, hata hawezi kuamini kwa biashara yake. Kulikuweko na pastor, bishop, reverend aliitwa Zekaria. Zekaria chapter 3. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni bishop na mafuta. Alikuwa ni mtu mzuri tu. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa amevaa nguo chafu, hakuwa na chakula na hakuwa na lolote. Hii maisha ni kiroho. Hii maisha si vile mnafikiria. Wengi wamepata baraka hii madhabahu, wakatoka kiroho, wakaenjoy zile vitu walipata katika ulimwengu wa kiroho, wakaachana na kiroho bila kujua kwamba mambo ya kiroho ndio iliwawezesha kupata hii. Sasa kuna uwezekano wazitumie na ziishe, na kwa sababu wana backup yote ya kiroho zikiisha ni hivyo. Maana sasa hakuna ulinzi wote sasa, hakuna security yote sasa. So vitu za madhabahuni na pesa za madhabahuni, kazi za madhabahuni, basi unapoenda kule zinakuanga na ulinzi. Zinakuwa zimelindwa. Lakini wakati unazipata katika hali ya kimungu na prophetic, na unapotoka na uache mambo ya Mungu na ukae kule, basi umeondoa ulinzi wa kukulindia zile vitu ulipata kwa madhabahu. Ulinzi unaondoka, unabaki ni wewe na pesa zako sasa. Kwa nini watu wakitajirika, kwa nini watu wakipata pesa wanasema waje leo tukachukue majini tukijenge hizi? Wanatafuta mambo ya kiroho. Kama si kwa Mungu wataenda kutafuta kujua Illuminati.
Ili iwalindie mali yao na iwalinde barabarani. Kwa nini watu wanafanya hivyo? Sasa huko ni kwa shetani. Lakini upande wa Kristo ni ya kwamba watu wanapopata zile vitu wanahama katika kiroho na wanaenda kuzitumia kwa njia zao. Sasa wakati wa kutembelewa na ugonjwa utaepa, wakati wa barua ya kazi utaepa, wakati warning itakuja ya kazini utaepa, wakati magonjwa itakuvamia hautaepa. Maana Mungu ndiye alikupea. Wakati Destiny Killer atakuja hautaepa. Ataifix tu na ingie. Lakini kama uko kwa madhabahu vizuri, hata wakikuja hao basi wataifix, watapigwa na giza wala lolote. Zakaria alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mzuri tu. Unaweza kuwa hujashikwa mwili, hujangonjeka, yani hujangonjeka, uko sawa, afya iko sawa. Lakini mahali uko watu wakikuona wanaonanga ni kama uko na pesa mingi. Waona kama utakaa maisha mazuri. Lakini ukweli ni ya kwamba kuna ile milango mashariki na magharibi ufungulianga mtu milango ili aishi. Hiyo milango inafungwa, unabaki umesimama hapa. Biblia inasema ya kwamba malaika alikuwa upande huu na shetani upande wa kuume. Mungu akatumana authority. Pigeni roho iende. Vile tu ilitolewa tu ili mtu akapewa chakula, mavazi ikatupwa, akapewa kofia ya dhahabu, akapewa kile kitu na akaishi vizuri. Ina maana gani hii? Ina maana ya kwamba si Mungu ambaye alikuwa ameruhusu hii. Ni huyu Lucifer alikuwa amesimama pakapigwa na akaenda. Kulikuweko na nabii. Na nabii akafa, mke wake akabaki. Yule nabii alibaki na deni. Alikufa akiwa na deni. Na kumbuka ile ambaye alimdai alikuja kukulipa na watoto wake. Na wengi tuko hapo katika maisha haya tunapotaja Yesu Kristo, lakini aliyesimama mkono wako wa kuume au kumtoa. Na mimi nimekuja na risasi za moto na gurundeti za moto, ning'ong'oe huyu aliye mkono wako wa kuume kama Zakaria. Ondoka! Akiondoka, badilishiwa chakula, badilishiwa makao, badilishiwa kazi, badilishiwa pesa, badilishiwa kila kitu, maisha ya change. Nani aliyesimama hapo? Kama huyu ni pasta, ni kuhani mkuu, wewe ni nani? Huyu ni kuhani mkuu, Zekaria chapter 3, tena soma uone. Huyu ni kuhani mkuu, ni mtu ambaye ni bishop, ni reverend. Lakini shetani amesimama hapa, amemzuia, amevaa nguo chafu, hana lolote. Mpaka Mungu anatumana hii roho iondolewe. Haya maisha ni kiroho. Na nataka leo Mungu afagie hawa watu wote kabisa kabisa. Mimi nilikwambia wakati nilihamanga tu, nikatoka nyumba single, nikaenda nyumba ambayo iko na chumba cha siri.
Amen.
Naweza jifungia hapo wageni wakiwa sitting. Nikapoteza marafiki 20 wakaniacha. Na pesa ni yangu, sijaokopa. Sasa ibarikiwa leo. Utajua wale wa kwako na wale si wa kwako. Watu wengi wanafurahi wakati mnaishingi hiyo maisha tu. Mnaishingi maisha tu, mtu kwa level moja ndio mko marafiki. Pata destiny connector. Atang'ang'ana njia zote aone vile atamuondoa kwa maisha yako. Even your sister anaweza enda kinyume na ambie bwana yako hapana, huyu mtu achana hata usimsaidiange. Even your brother anaweza akatumika hivyo tu. Wachana na huyo mtu usimsaidiange, wachana tu aka hivyo. Genesis 28 verse 10 to 15. Kitabu cha Genesis. Ndio sasa tuingie ujumbe wangu wote kwa kitabu cha Isaiah. Genesis 28 10 to 15. Hiyo ni muktasari. Nasema nini? Sunday Yesu.
Genesis 10 to 15.
Genesis 28.
28, 10 to 15.
Soma vizuri sasa.
Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana, Mungu wa Ibrahimu baba yako, na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zako za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo nitayakumbuka niliyokuambia.
Mpaka nitakapokufanyia yale. Huko anaogopa ango yake Labani huko. Ametoroka ameenda jangwani, ango yake huko anamtesa na huko. Mara ilifika akachoka, akachukua jiwe kubwa, akaisimamisha, akaweka mahali akaendelea kama pilo. Huko anaota ndoto malaika nako kwa jua. Alipoamka sema, we Mungu ako hapa. Naona Mungu anamtokea kwa ndoto akamwambia, wewe usijali. Nitakubariki. Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na nitakulinda kule uendako. Nitakulinda na mkono wa Esau ndugu yako mpaka nikutimizie yale ambayo nilikwambia. Ni maneno gani Mungu leo anaongea juu yako? Nataka uyasikize kwa bidii. Hizi mashuhuda hapa 24 Miracle wiki mbili Mungu ametenda kazi. Haya, wewe umesema yako ilikuwa hapa hivi. Leo usikize maneno ya Mungu leo ili Mungu akutendee, ili Mungu akufungulie njia. Usikize maneno ya Mungu leo, ukumbukange hii madhabahu ya kwamba kuna mtu alihubiri mahali na life yangu ikachange. Yaani wewe tafuta connection hii ya Mungu tu. Hiyo ndio inatosha. Na kuna watu wengine hiyo nasikia inaniuma maana Mama Faith, kuna watu wanakulanga wengine tukicheka tukikula sahani moja. Na naomba Mungu aexpose wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunakulanga na watu sahani moja, kumbe wanatupitanga nyuma yetu bila kujua. Hata biasharani kuna wengine ambao wataharibia watu waambie anafanya kazi na mashetani. Na ni uongo mtupu. Naomba Mungu expose wote waende ili tupate neema ingine ambao tukivuka mwaka tuvuke mwaka tukiwa na amani.
Amen.
Sasa tuingie kwa mahubiri Isaiah chapter 60. Hiyo ndio mahubiri yangu sasa. Kaa ready sasa. Unaweza ukajiconnect na madhabahu usikie ujumbe imekushika ama imewaka moto. Isaiah chapter 60 verses 10 to 15. Leo tutaruka mbele kidogo tukiendelea endelea. Sasa sikia vile Mungu anasema Isaiah chapter that means inatosha kuhubiri. Tuingie kwa fire. Isaiah chapter 60 verse 10 to 15.
Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu.
Aha, twende sasa. Sawa. Tuko hapo sasa. Huyo ni mtu ambaye ameokoka na ni mtu ambaye amemtambua Mungu na ni mtu ambaye ashaelewana na Yesu Kristo akakuwa marafiki. Na wageni watajenga kuta zako. Kuta zako nini? Wageni watasimama na wewe. Unajua tuko kwa destiny nini? Helper, na tukiwa destiny killers. Na sasa hizi vitu Mungu unasikia anaamurisha hapo, shetani anakujanga kuzuia, ako against. Na hiyo maana unasikia Mungu akiongea. Shetani ako kinyume na wageni wasijenge kuta zako. Sasa kama kuna mtu ananitambua vizuri anaongea. Naona Mungu anaongea hivi ya kwamba wageni wasijenge, lakini pepo ingine na mtu mwingine ako kinyume na hiyo wasijenge. Watapigana Mungu leo, Mungu atawaramba na ataua wote kwa jina la Yesu Kristo. Twende. Hey.
Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu
Wafalme watakuhudumu ni ya kwamba utapata kazi na counties, utapata kazi na state house, utapata kazi na watu ambao wako connection na ikulu. Hiyo ndio maana hiyo neno.
Amen.
Twende.
Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga,
Maana katika ghadhabu yangu nalikuacha.
lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku, wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
hayatafungwa mchana wala usiku. Unasema aje? Ili watu waweze kuletea kazi za mataifa, kwa lugha nyingine, ili watu waweze kuletea pesa za mataifa, ili watu wakuletee contract za mataifa, watu wakuletee yani safari za mataifa. Malango yako yatafungwa, upate email za kimataifa, call za mataifa, SMS za mataifa, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ai, hiyo ongea vizuri. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Unajua Yesu anasema aje? Ya kwamba tazameni ndege wa angani, wasonye, walimi na wasokoni, lakini Mungu awapea chakula. Yeah? Na akasema vizuri kama haki, mimi nakwambia ukweli. Mwenye anafunga safari hapa ati maisha imezidi aende nyumbani, huyo mtu hajui jina la Mungu gani? Wewe watoto kama hao na wanakuja hapa bila wewe unasema ulikuwa unapewa fare. Alafu kuja niambia hapa ati pastor maisha imeshinda, nakwambia enda nyumbani basi. Sikwambia. Nikwambia nini sasa, nikwambia nini? Kama umekaa kwa siongei juu ya mtu, mimi naongea kwa jina la Yesu Kristo. Yeah?
Amen.
Ati ukuja hapa tukae hapa na wewe na sina nyoka mimi. Mimi sikuitishangi pesa ya chakula. Eh? Alafu nikuja hapa tukae hapa na wewe na hii mafuta yote, na hii power yote. Alafu nakuja kuniambia ati sasa maisha imeshinda nyumbani. Ah, vunji hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe tuko pamoja bana. Labda wewe unakuanga mnafiki. Labda wewe kuna kinyongo uko nao na washirika kwamba nama na mimi ya kwamba hutaki baraka. Wewe vile umekuja hapa nikwambia uende nyumbani. Nimekuambia utapata kazi na ukapata, si kweli? Eh? Na wengi ambao umekuja Kitheka, hiyo itakuwa enda urudi kwa Mungu tena, uombe toba tena na ushike laini ya Mungu na waachilie watu ambao ulikosana nao na wajiwe wasamehe. Kwanza hiyo ni kitu mbaya kabisa, bitterness. Na hiyo Wakristo si shida yao ni. Unapata mtu hapo tu lakini amebebana na umebebana watu ulikosana na miaka 10 iliisha. Eh? Ah, wachai tunawangonga lakini hatuwezi tufanye tusikose kula ati tuwachukie. Lakini tunawanga nyoka zao. Yetu tu ni kuwa nyoka zao tu, hatuna shida, lakini nyoka zao tunawanga kila siku. Ukitazama ni zipate kazi usipate wewe, ni kufa wewe kufa mwenyewe. Hivyo tu tunarudishanga back to the sender. Eh? Pia kuna mtu ananichallenge hapa ati unakuja unasema ati madhabahu haifanye kazi. Na tumekaa na wewe uko na shida. Nataka tena. Sana kuna shida kubwa kwako. Maana hata ukienda ingine itakuwa hivyo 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 tu. Eh? Hawezi niambia ni unajiconnect na zingine kubwa hata kuliko hizi na upati baraka. So wewe ndio uko na shida. Unatoanga sadaka hata kwingine sijui. Eh? Mzee sema mnatoanga. Si vibaya. Sadaka msitoe mimi kama ni pazuri. Bora angalia usitoe kubaya. Ah? Nafikiri naelewa. Hii moto yote. Alafu mtu asema ati maisha yamemshinda, kiendo kama msine nawe. Naenda nyumbani nikienda kuchimba ball. Si kwenda nina shida ati nikakae naenda nyumbani nikienda kuchimba ball, nikienda private naenda kusalimia wazazi kuwafanyia shopping. Lakini si ati nitoke hapa niende nikakaange sasa kwa na miaka kwa nikiwa na miaka niende cha kufanya nini?
Amen.
Nyumbani kuna kaa wazee bana. Wala meritaji wanakaa huko. Hai. Hata wacha na hiyo ya kwenda ushago bana Brian, mama Brian hapa. Eh? Tukizeeka tunajenga boma. Kamulu ama Western tutajenga huko, tunakaa huko. Yeah? Nyumbani ni kwenda kutembea tukiangalia kuku zetu za ng'ombe za maziwa huko. Tukiangalia huko.
Amen. Amen.
Yeah. Wewe okoka hapa ukae hivi tu. Wewe ningojee miaka 3 inakuja. Watu wako tunaongeleshana hivyo. Tutakuwa tunaongea kitu zingine. Tunaongeleshana hivyo. Mimi imani yangu ni ya kisirani. Inakuja, hautaongea hivyo tunaongea. Hata wewe sasa kwa najua kama umefika church. Ndio unakujanga saa 7. Nataka? Mavithi hiyo najua imeingia mahali, si ndio? Eh? Saa 7, nimesema saa 7 mimi. Nisema saa 6. Yangu ni saa 7, kama yako nasema kwa mimi yangu ni saa 7. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati unaambia Rachel hapa ati maisha imenishinda pasa. Niambie nyumbani. Sikwambii. Naambia enda, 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 enda. Ha? Vile utaconnect roho yako na Mungu hivyo hivyo tu, ndio Mungu atakufanyia kazi. Hello? Unajua mimi nahubiringi nikiingia nikikukemea kidogo nikikurekebisha tena, nikikuhubiria nikikurekebisha, mimi nahubiringi hivyo.
Hello.
Nikikukemea kidogo nikikurudisha tena, ndio twende sambamba. Ulikuwa verse ngapi?
11.
Ili watu kukuletea utajiri wa mataifa. Malango yako yakuwe wazi. Unaona vile andiko linasema?
Sasa tukiingia destiny killers ni ya kwamba wako against malango yako ya kuwa yamefungwa. Hizi zinaongea aje hapo elewe. Destiny killers wako kinyume ya kwamba watu wasikuje kununua kwako, wasikuje kupatia kile unataka. Kwa ufupi, wako kinyume na matamshi ya Mungu, ile Mungu ambaye aliambia mwanadamu. Watajua aje? Mungu ata expose marafiki waende wote. Anza fresh. Ni makemo?
Amen.
Ni wa nini? Eh? Unakuja unaongea mtu na mtu vitu vizuri. Unapata hizo story zinaongelewa mahali. Mpaka unashangaa hizi story ilifika aje huko. Eh? Na wewe ndio niliongea na wewe peke yako. Na ukimuuliza anakana kabisa. Eh? Kuna mwingine mtachat na yeye tu kumwambia, "Hey Mungu, nimeona nimepata mtu, nimepata vitu kazi." Sasa hiyo mkichat WhatsApp ana forward mwingine tu chenye mnaongea, ana forward, ana forward, ana forward. Yaani unatumiwa kama tissue. Si ndio? Chenye mnaongea tu mnaongea akiforwardia mwingine tu, aforwardia mwingine. Yaani wewe ndio unatumika sasa. Ha? Mimi nakumbuka dada mmoja wa kwenu, simtaji jina yake. Alionanga dada mwingine mwenzake akiwa na gari. Na sitataja mtu jina mimi. Eh? Sasa anaona hiyo gari mpaka analia machozi. Na ni sisters. Yaani mpaka analia machozi kabisa yani. Na ni sister to sister. Eh? Baadaye akadisappear yani 7 days mwingi. Kazi ya huyo mzee ikaisha. Wakafungua nyumba na wakaanza kuhangaika. Hiyo ndio furaha yake. Eh? Tuhubiri injili gani? Tulipewa Yesu wa nini? Tulipewa kazi ya kufanya kazi gani? Eh? Wataenda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tuingie kazi zetu, milango yetu ikiwe wazi na tubarikiwe.
Amen.
Mungu atawa expose tu. Mungu atatuma mtu from nowhere akwambie, no, no, rafiki yako, wachana naye.
Amen.
Mungu atatuma mtu tu yani. Eh? Na kama kuna nyoka, kuna wachawi, zitakufa leo by power, by fire.
Amen.
Na nasema aje? Yeah? Ulipeleka CV mahali, ulipeleka barua mahali, hujaipigiwa simu. Leo hii miaka 7 mwisho ambaye imeisha, ulikuanga na Destiny Connect, ulikuanga na mtu kutoka US, mlikuwa mfanye kitu ikusaidie. Na alinyamaza hivyo. Mimi nataka niseme kama huyu mtu hajakufa na ako hai, atakukumbuka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yaani atakukumbuka by power, by fire. Mungu atawasumbua, atawahangaisha usiku wakukumbuke.
Amen. Amen.
Sasa hata una namba ulifutanga maana uliona mtu amsaidiane. Ukitoka kwa ibada hii, ukiona namba mpya, chukua. Haki nimekutabiria, chukua namba mpya ukiona.
Amen. Amen. Amen.
Watapiga simu. Kwanza leo Mungu mimi yangu hapo ni simu. Kuna mtu lakini angepa na piga simu.
Amen.
Eh? Nilisikia story zake anaongea vizuri. Hata simwambii mbaya, useme walikwazwa. Eh? Walikuja wakaingiliwa. Eh? Kuna watu wengine hata watabehave vibaya, funny funny, eh? Mbele ya wale watu mnaongea nao ili wewe uonekane unakaa kama huyu mtu tu. Si ni kweli?
Mm.
Ili uonekane wewe unakaa huyu mtu tu. Hizo my introduction ni za nini? Unatoka hapo unaenda pa na unapeleka mzee ushago. Eh? Ukifika ushago sasa mandi wanakuja rororoa hapo. Eh? Sasa wewe huwezi kaa na mtu wako umefunga hapa mpaka uamke kidogo waone uongee mama hapa. Eh? Anti naye ako hapo na mtoto wake anakaanga nyumbani hapo. Eh? Anakuja anaunganisha kidogo wetu hapo ngetheti. Si ndio? Anakuja sema toa aone we. Kano. Baba huyu. Baadaye utakuja kusukia katika simu ya mjumbe wako kama mzee, unapata namba ya kazini yako hapa. Hii namba ilitoka wapi? Na unapata wanaongeanga. Hata hujui ilitoka wapi, ndiye aliunganisha. Destiny killers. Si ni kweli sisi imehappen mara nyingi sana.
Mm.
Eh?
Mm.
Yule dada alikuja hapa, si yule sisa mdogo alikamata mzee. Unashangaa hii namba ilitoka wapi? Hivyo ndivyo mambo inaendelea katika familia, na watu wamebaki na kilio na huzuni na maisha ya mashida.
Kwa sababu ni mtu alikuja tu akaingilia akaona yule anaweza saidia mwingine. Oh, shangai bana tunatoanga wapi? Kama yule mtu mrefu, eh? Mtu mrefu anaweza tu urefu yake hiyo tu kitu kidogo wa urefu tu. Saa hii ndiye ana advertise makampuni yote. Mungu akuja akubariki na kile uko nacho kwa jina la Yesu Kristo, akuja kuinue na akutengenezea maisha mazuri.
Amen. Amen.
Yule destiny connector ni yule ambaye alimpiga picha, ni yule ambaye alienda kumintroduce kwa hizo media. Huyo ndiye alikuwa destiny connector wake. Ijapokuwa unajua, sasa nikwambie kitu kimoja, mtu anaweza akatumika hana pesa na hana lolote, lakini anaweza akatumika kufikisha kwa destiny connector wako. Si lazima huyo mtu akuje na tai, akuje na suti, akuje na gari. Mimi nakwambia mtu ambaye hujui, kijana hujui, msichana hujui, dada ambaye hujui, mzee ambaye hujui, nakwambia anaweza kuja tu na muongee na yeye, lakini upate connection yake ni kubwa, atakufikisha mahali unafaa kukua. Wewe unaona aje mtu mwenye alipiga picha na akaenda akamuintroduce? Wewe unakumbuka amefanya kazi kubwa aje katika maisha ya mtu? Sasa anavaa suti, anavaa vizuri, anaishi vizuri. Kama zuri.
Kweli.
Alafu makampuni yote imetaka kuadvertise na yeye. Na ni mtu ambaye alikuwa anakaa maisha tu, anakaa tu maisha tu. Maisha ambayo eleweki, anakaa hivi hivi tu, yani hata huwezi mwalika kwa nyumba yako. Eh? Lakini saa hii mimi nakwambia kucheza ni kucheza. Yaani kucheza kucheza, siku moja itakuanga ile asubuhi ya kwamba yani maana alikumbukwa ile asubuhi moja tu, na Mungu atakuja na kuchange maisha ya mtu. Wachana wale ambao wanacheka wacheke, wala dharau wadharau, wale ambao wanaignore waignore. Bora tu hujakatwa mikono, uko na nguvu. Kuna siku ambayo maisha itabadilika. Yangu ilibadilika kutoka ndivyo, kutoka kuchunga kule ushago. Nikitaka kula kwa nakula. Nikitaka hizi nakula. Sasa ndio ameniambia sasa nataka nikutoe hii nyumba. Nataka nikuze mtu hapa nikupee nyumba mahali unajua natulia. Asubuhi ya leo nikaje kunywa chai. Nataka nikutoe sasa. Nileta niko na umeme. Sasa nataka nikuze mtu hapa.
Ni God.
Yaani wachana na Mungu akae.
Ni Mungu.
Nikupee mahali kuna mahali pazuri utakuwa unakaa hapo. Nakunywa kachai hapo. Naambia thank you sir.
Amen.
Asante sana. Ha? Kufukuzwa hapa na kufungua na kukatiwa stima. Wewe ndio umeongea mambo ya stima asubuhi sasa ndio imenikwaza sana. Inakuwa ni madharau. 35 stima na maji kwa inazimwa. Kunja hiyo kwa jina la Yesu Kristo, si mshirika wangu.
Amen.
Ai. Mangaba sio na hiyo tabia ya plot. Mabaki kwa giza kala hivyo ya mkaisa chao. Hata siku ile utapata nyumba usifanyia watu hivi. Tumia tu njia nzuri tu. Hello. Kama
Hello.
yeah. Mungu anasema atatuokoa na mateso. Eh? Leo hii unajua mwenyeelewi. Watu Mungu ata expose hawa watu. Na mtaona tu.
Amen.
Andrew utaona tu. Eh. Challenges kama sasa mnaona mnakaa hivi. Mnatembeanga pa pamoja ile gari yenu. Eh? Mnatokanga hapo tu yaani na miwani bonza yani mnapiga mtaa wakati gani? Si tazikizi hiyo iliisha. Kuna gani sasa hii?
Quickmart. Quickmart.
Eh?
Quickmart.
Wa? Hiyo ni gani hiyo?
Carrefour.
Carrefour ndio mnaendanga. Sasa mkienda huko, kuna mtu mwingine anamezeanga mtu mwingine hapa akakuja haribia mwingine jina, wewe kala na muondozi wewe. Achana na mtu kabisa. Eh? Nilimuona na mwanamke mahali fulani. Wewe ulikuwa, hata ulikuwa hapa basi. Nilimuona akitoka lodge saa 8. Na wewe umetoka saa 8. Hata ulikuwa kwa hiyo lodge.
Awali.
Ati nilimuona ametoka lodge saa 8. Hata una aibu unaniambia lodge saa 8.
Sasa wewe ulikuwa wapi saa 8?
Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa mlango next. Hao unakuja hapo unaanza kusikiza unasema kwenda wapi?
Sasa ni kweli wananiambia saa 8, saa 8, saa 4 usiku, saa 11 asubuhi walitoka, wao walikuwa wapi? Unaanza kuzushia hapo kwa nyumba, mnagombana hapo. Na ni mtu anamezea, ni mtu anamezea mate. Anataka kuambia ukasirike ubebe nguo uende akuje ingia hapa. Niyo mundu ebe hapa mambo ni lodge ndio wewe baba. Tulikuwa na wewe. Ukiniambia tulikuwa na wewe basi. Na kugeuka. Tulikuwa na wewe. Wacha kunikana. Si tulilala hapa nao usiku yote. Wacha kunikana.
Alikuanga next.
Hata si next ama mlikuwa na yeye. Mlikuwa na yeye. Wacha mambo ya next, mlikuwa na yeye. Yeah. So tukitoka hapa namba 26 na 23, wewe ukatokezea hapa tukakutana. Yeah. Destiny killers, yani watu wengine maimuna kabisa yani. Eh? Wewe huko unaonanga wewe wengine wanakuanga wapi? Eh? Unaonanga wengine wakiwa na watu. Eh? Na wewe unakuanga wapi wewe? Sasa kino ni asiaminingi watu. Soma mtu. Kuna mtu anaweza kuambia kitu akiwa na nia fulani. Eh? Anakuambia lakini anajua chenye anataka. Anajua nia yake nini? Ni ufunge virago uende. Ndio baadaye akuja achukue huyo sasa. Baki hivyo bwana Kitheka. No, na yuko hapa tu naitikia. Kweli. Unacheka mpaka mishipa inatokea huku. Bado ufikirie hiyo saa 8 yeye alikuwa wapi? Namaliza 15. Soma.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima.
Ehe.
Hayatafungwa mchana wala usiku.
Ehe.
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka 12.
Hiyo ni verse?
Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataagamia. Naam, mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakukujia wewe. Mberoshi na mtidhari na mteshuri pamoja.
Zile vitu zinatengenezanga zile necklace za gold, zinatengenezanga zile vitu zuri zuri. Yeah? Na mawe ya bara zitakuja. Hizo ni biashara za madini. Hizo nasikia zinaongelewa hapo, hizo biashara za madini sasa. Twende.
Ili kupambana mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia.
Naona hizo, naona sasa. Adui hawezi inama kama hajaona baraka kwako. Adui hawezi. Huyu jamaa kama unakwambia ukweli kwa Mungu wa mbinguni, ungekuwa ile hali ungemhubiria kuja hapa. Eh? Kama si kweli?
Kweli.
Ungekuwa ile hali haki kile kitu cha Mungu ukamwambia huyu. Unamwambia nini? Na uko hivi hivi unamwambia nini sasa? Eh? Na mimi nakwambia hapa, nikwambia pata chakula mimi nalala njaa. Sasa itakuwa aje sasa? Hawezi kuja. Mama Faith, ule jirani wako ukienda kumhubiria ya kwamba atataka kuona kwanza, aone life yako kweli huyu jamaa life yake ni change. Hata wewe mwenyewe utaenda kuambia saa hii habari za kuja ni kuonyesha mahali tuombe Mungu, atapima kwanza. That's where Yesu akapewa miujiza yote, Musa akapewa miujiza yote ili watu wamwamini. Ako anaweza kutengeneza mikate, ako anaweza kupasua bahari, ako anaweza kufanya hii. Ye, nataka aje na Mungu anataka aje ya kwamba wakikuja wapate unaweza ukanunua gari hata leo, wapate uko na biashara umeajiri wafanyikazi, wakikuja wapate uko na ofisi, wakikuja wapate uko na yadi ya magari, wakikuja wapate already nyumbani umejenga kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lazima waone hivyo ndio waamini. Yesu asikae ndani yetu na nje apotee. Yeah? Akae ndani yetu na nje atokee kuonyesha watu. Na wana watu waliokutesa watakuja kwako na kuinama mbele zako. Wewe unacheza na wazazi waliokuzaa. Wazazi waliokuzaa wanaona Mungu ndani yako mpaka wanapiga magoti mbele yako. Unajaribu kuambia waamuke waamuke hapo, wote vile aje kama kuna utu. Eh? Wazazi waliokuzaa Si wa watu wako na mwili kidogo. Eh? Wanaona vile Mungu anakutumia, vile umekuwa msaada kwao. Mtu ambaye alikuwa hatarajiwi kusaidia mtu, mtu ambaye alikuwa anatarajiwa hakuenda shule, mtu ambaye alitarajiwa kwamba yeye ndiye atakuwa mwizi wa area. Eh? Wale walitarajiwa na wakasomeshwa wamekuwa hivyo hivyo tu, hawana lolote. Mtu ambaye amekuwa nyuma ametokezea. Eh? Wanapiga mahesabu, wanapiga vile maisha iko, mpaka wanapiga magoti. Na wewe ukose kuona hiyo Mungu, utakuwa umeroga. Mimi nikwambia sitaki watu wengi, nataka watu wachache tu wakuwe milionea. Tuondoke. Tuondoke tu. Tukikaa hivi watu 12 tuna raise 1 million. Watu 12 tu million. Mmoja anatoa 250, mwingine 300, mwingine 700, tunaondoka. Wewe unafikiri inawezekana bwana Kamau? Yeah. Mungu ainue wengine hapa, yani unaleta tithe hapa ya 250,000, hiyo ni tithe peke yake. Ama 300 mwisho wa mwezi. Hiyo ni pesa ngapi 300,000?
3 million.
Wanasema ati watu hawana pesa. Yule dada yule mtu alikuwa anatengeneza pesa ngapi kwa month? Yule wa crypto. Alikuwa anatengeneza kazi pesa ngapi per month? Hey. Eh? Kwa month alikuwa anatengeneza pesa ngapi? Millions per month. Akakutana na Destiny Killer. Yaani ukaenda ukawa Destiny Killer kabisa, akakukula ukaisha. Kwanza ukiolewa ulizanga mwanaume anafanya kazi gani by the way? Kuna wanaume wengine wanatafutanga wanawake wale wako na pesa wakule kama ujuangi. Wako soko wanatafuta wale wanawake wako na pesa wakule zikisha waende. Uliza mabrani anajua hii story vizuri. Si ni kweli? Eh? Hata wengine watakuja kukutongoza ukiwa na kaaya, wamechukua hapa tu Kangundo Road kaaya, KDD. Nakuja kukuchocha hapa tu na mwambie lete makaratasi, acha ujinga. Lete logbook tuone. Susu umepiga kwa hivi lete tuone. Sasa kuniambia ati mjike KDD hapa. Eh? Ndio sasa ukuwe interested kidogo. Ndio nakwambianga ukiona alikuja hapa tuangalie kama ni nini? Ni Destiny Killer. Kama anatumianga stima, tuchunguze kila kitu. Kwa ukutani. Socket. Kiti. Eh? Unakuja tunaangalia kama hiyo gari ni yake, tunachunguza. Kama ni mzee, ukuje tunachunguza vitu mingi. Mingi kabisa. Nikuelezea kama yeye. Eh? Unadili na umeme. Tunajua hiyo kimekubamba kabisa. Sasa wewe badala ainue mwingine akafanya kuisha na akaharibu jina ya wale ambao walikuwa wanainua huyu. Sasa umefanya nini? Eh? Lakini unaangalia hata yule amekwama, yule mnakaa na yeye. Unaangalia kama ni mtu anajua kuongea. Usimintroduce kwa watu wengine asichome. Si ni kweli? Taenda kuchoma huko. Ama apate mtu ambaye mnafanya biashara mko close kabisa, aanze kusema mnakuwa marafiki. Ha? Hata wengine nimeona leo kuna watu wengine ambao huwezi introduce kwa business partners. Wataharibu. Watafikiria vibaya. Na yeye mtu hata ajali hata huko huko huko. Yeye anaongea biashara. Tena time zake zinakuwa ni kidogo, watu wako busy. Eh? Mabwana unaona zile miti zako aje? Nendanga na masaa. Unapata kwa siku unaweza fanya meeting kama 5. Meeting moja ni ya masaa mawili, ingine ni ya 1 hour, ingine ni ya 30 minutes. Eh? Hakuna kuharibu. Hapo ni kalamu tu, kalamu tu na kompyuta. Kalamu tu, kalamu tu, mnaachana. Mnaipanga date nyingine.
Sasa enda hapo na Destiny Killer hapo. Yeye ataanza kuwafanyia jicho moja hivi ya kingo kwa atamwa. Nikupate haki. Unatoka hapa nani Wendy na dada fulani. Mnaenda meeting za kampuni. Yeye amefika huko badala ongea biashara kwa in love. Sasa wale watu wanaweza kuja na mind mbaya, waone wewe unakuanga hivyo. Hata wewe juu ni rafiki yako. Sikuna mahali ulisema kwamba ni rafiki yako. Mmeenda pamoja tunakataa. Pabla niache mchezo bana. Ulikataa? Na vile mlitoka si mlikosana? Utakaa na mtu ameenda naye miti. Kaenda kufanya jicho hivi yake. We. Ukauliza huyu rafiki yako? Akasema hapana, sina hata simjui. Mmekutana naye kwa barabara hapo nje. We, wewe ndio mwisho kweli. Na ni kweli usiharibu CV yako. Kama unabarikiwa. Si ni kweli? Umemaliza? Verse, ndio tusome Isaiah tu. Tunasoma tu Isaiah tena tu. Umefika verse mpaka 15, soma kwa 15. Wana waliokutesa tulikuwa hapo.
Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni mtakatifu wa Israeli.
Bas.
Na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikiwa hapana mtu aliyepita,
Hata ikawa. Nasema hivyo.
hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa furaha ya milele, furaha ya vizazi.
Basi. Asante sana. Hata kama watu walikuacha na wakaenda, Mungu atakufanya makabila wakufurahie, Wajaluo wakufurahie, Wachina wakufurahie, Wazungu wakufurahie, watu wazito wazito wakufurahie, wa chini wachana wao. Yale ulisikia yote wachana nayo. Yale yaliyopita yote wachana nayo. Anza mpya sasa. Anza fresh. Kaa hapo kwa nyumba bila kuwatembelea. Mungu ataleta wengine. Tena wazuri kabisa. Ijapokuwa uliachwa na kukachukiwa na hakuna mtu ambaye alitaka kukaa na wewe, Mungu anasema atakufanya kuwa furaha ya milele, furaha ya vizazi vingi. Sasa nataka utoboe kabisa chapter 54. Tumalize sasa. Chapter 54 verse 2 to 4. Isaiah tu chapter 54. Ujumbe wangu wote uko hapo. 2 to 4. Chapter 54. Tunamaliza sasa. Soma 2 to 4.
Panua mahali pa hema yako.
Hii ndio hiyo. Ukifika nyumbani papanua.
Panua mahali pa hema yako.
Sema pale ndio nitajenga, hapa ndio nitajenga. Yaani fanya mahesabu vizuri. Panua mahema yako. Unaipanua na akili kiroho ya kwamba nitanunua gari fulani, nitanunua vitu fulani za nyumba, tafuta nyumba inakaa hivi. Unaanza kupanuka kiakili, unaanza kupiga mahesabu kiakili. Hiyo ni plan. Kwa akili sasa kupanua mahema yako. Unaelewa? Unapiga mahesabu ile nyumba utajenga. Unapiga hesabu kiakili, milioni 10 inaweza fanya hii na ile. Unapanua mahema yako sasa kiakili. Twende.
Na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Ehe.
Usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako. Vikaze vikingi vya hema yako. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto.
Hai.
Na wazao wako watakamilika,
Watamiliki ama
watawamiliki mataifa.
Ehe.
Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Acha nirudie.
Hiyo ni 4.
Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa.
Ehe.
Wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Usiogope, Maana
Utatayarika, yani utaibika, utatayarika.
Maana hutatayarika wala usifadhaike, maana hutaaibishwa, na kuwa utaisahau aibu ya ujana wako.
Kwa kuwa utasahau aibu.
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako.
Unasikiaje hiyo? Utasahau aibu. Matusi utasahau yote ambayo ulipitia. Yaani ningekuwa nahubiri kwa TV sasa hiyo tungekuwa wanapiga makofi. Kwa kuwa utasahau aibu ya ujana wako. Juzi nilihubiri TikTok live, nikasikizwa na watu 158. Na wakanitumia magift hapo, account yangu iko na kitu sahi. Nangojea mwisho wa mwezi ni withdraw. Na leo nitakuwa live saa 4. Huko ndio sasa nimeona mapazo wamehamia huko. Live 158 viewers. Na wakatuma gift. Na hizo gift zinakujanga kama pesa. Wewe kaa huko tu usonge kabisa. Songa bio. Ingia huko usonge kabisa. Tafuta kitu ya maana ufanye huko. Si vituko. Na leo niko huko tu. Naenda na hii stand tena. Na itatafutia software sasa tuhubiri huko. Huko ndahubiria watu ma millions. Ni wengi wamejaa huko. Na Destiny Connector haki atapitia hapo.
Amen.
Hello.
Hello.
150 ni watu wengi. Nilihesabu likes zikaenda 4.5. Zinapita tu. Hello.
Hello.
Umefika ngapi? 4. Haya, twende 9 to 17 tumalize. Chapter 9 to 17. Hiyo kitabu tu, chapter 54 verse 9 to 17. Soma tumalize sasa. Upate ujumbe. Wangapi wataniona live? Unataka kuniona live? Ni bau yani kwa Yesu kwa raha kabisa. Mzee ngweza kukuinvite you be live.
Karo.
Soma. Chapter 54 verse 9 to 17. Hiyo kitabu tu.
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu yatapita juu ya dunia tena.
Sikiza hiyo Mama Faith. Na Mungu anapenda watu wenye kutembea na covenant. Anafurahianga sana. Na hawezi livunja. Mungu anaapa kama vile maji hayatapita duniani tena. Alafu twende vizuri.
Maana kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena. Kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira wala kukukemea.
Hai. Twende.
Maana milima itaondoka.
Maana madeni yataondoka na mateso. Ngwekalanthije. Maana milima itaondoka na mateso. Twende.
Na vilima vitaondolewa. Bali wema wangu hautaondoka kwako.
Hai.
Wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akuremuaye.
Basi. Alafu niambie nivuke nao niende nyumbani. Niende nyumbani. Maana milima itaondoka na vilima zitaondolewa, lakini wema wa Mungu utaondoka wala agano lake. Kama Mungu mpaka miaka leo jivunja agano la Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Sifanyanga agano la Mungu. Usio wa Ngai weko nyumbani yako. Mimi si nishiki na Mungu vipi bebe? Nashangaa hii maisha inakuanga. Nikifikiria nataka kitu fulani napewa. Nikifikiria nataka hii napewa. Nikifikiria nataka napewa. Juzi nilikaa nikaangalia kwa CCTV. Mbona sina kazi? Mbona nini inaendelea huko? Sasa nikakaa hivi nikifikiria, yange imeshika. Nikafikiria, nikakaa dakika 30. Nikafungua tena kuangalia, mpaka niliambia Mungu I'm sorry, nisamee haki.
Ni kuongea nilikuwa naongea naye kwa nyamunuka. Yaani nimepita nyamunuka tu sikuwa ni kuongea tu nimeongea nisamee. Wala agano langu la amani I don't know. Nataka utembee na hiyo neno. Yaani wewe wachana watu. Just concentrate na Mungu hii miezi imeisha. Naomba December kila mtu akuwe na food, akuwe amelipa rent, akuwe na pesa ya kwenda out na familia yako.
Amen. Amen.
Kwenda out si makosa. Wendi. Hii out kabisa yani. Kama ndio ukifanya nini? Mabaya ni wangu yalisogea. Wewe ulisogea mapema ndio ulikuwa umelisogea. Hai. Naomba nijue jirani Mungu akubariki. Brian usino umela rwathi. Rwathi hotelini. Basi sijui ni wapi. Lakini Mungu nitaambia Mungu aniambie pahali utakuwa. Salimia Marisa hapo. Hey, Marisa kwaje? December yani kila mtu akuwe sawa na kitheka.
Amen.
Destiny atakuwa amekuja nini?
Amen.
Kama Silvia amesema aje? Call moja tu. Ukaendea simu. Yako haitakuwa ni call. Ni kuinua mikono moja tu, Mungu bariki Christmas.
Amen.
Mungu analeta pesa za kutumia kulipa school fees January, kila kitu itakuwa sawa. Na tarehe 1 tukutane pa dedication ya 2025.
Amen. Amen.
Tu dedicate mwaka kwa Mungu.
Amen.
Ha? Nasema hakuna pesa hapa, watu washajipanga. Ingia mitandao uone. Vitu za kusafiri zote wamesha book, hakuna nafasi. Na wako hapa tumechanganyikiwa karibu ndege. Unajua vile utaamini. Unajua kuna watu hawezi ingia online wa apply kazi kwa sababu wanasema hawana pesa ama wanaangalia mazingira yao. Si ni kweli? Hizi vitu fanyia kwa imani. Mimi naweza fanya kitu na sio sina dururu. Sina pesa lakini kwa akili nafanya. Najipea tu 2 weeks Mungu hata pesa hiyo. Alafu anaanza kusikia ngwashia hapa, takata hiyo simu mara moja bana. Uko simu nzuri bana, simu nzuri. Alafu nasikia mazuri zingine hapa zinakaa za wachawi. Hata wewe atakwambia, oh, uko, I'm sorry, uko kasoko. Nikupea dakika ngapi ufike kwa nyumba? Sasa nayo uko kwa compound ya nyumba, imagine. Unajua sisi ndio yo kitu. Sisi ndio hizo vitu. Napigwa si bana ya milimani karibu na State House bana. Kama mtu mwingine anapita hapa na ndawa ya tena ameweka loudspeaker. Oye, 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 wale wangwashe, wale wangwashe. Ya. Acha tu huyu mzee aliniuliza, unaona uko kwa soko. Nikatoka hapo sasa nikaenda kwa katikati ya balcony. Ili nione kama iko sawa. Sasa nikamwambia call. Ilikuwa holiday. Ilikuwa ni siku watoto wa shule. Watoto karibu 300. Sio walitoka wapi? Walitoka huko juu kabisa wanakuja, pasa, pasa, pasa. Nilipata kutoroka niondoke hapo niende mahali pengine. Na mimi sitaki kukosa hii simu. Hii simu ni nzuri bana.